Na watazamaji, leo ni siku kubwa kule upande wa Nyandarua County kwa sababu wananchi wako tayari, wako na furaha kuwapokelea viongozi wa timu ya Linda Mwananchi wakiongozwa na Edwin Sifuna pamoja na viongozi wengine mbalimbali kutoka kule Mlima Kenya ambao wamejiunga na hii timu ya Linda Mwananchi. Lakini watazamaji wangu, huu msafara wa Linda Mwananchi wa siku ya leo ni kama utakuwa unafanyika tofauti sana, kinyume na vile ambavyo imekuwa ikifanyika maeneo mengine, kwa sababu kuna mageuzi ambayo yalikuja kufanywa dakika za mwisho. Hapo awali huu mkutano, watazamaji wangu, ulikuwa ufanyike mpaka kule Ol Kalou, lakini baada ya matamshi ya former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sasa mambo yamebadilika. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani vile hali ilivyo sasa hivi kule Ol Kalou, huku wananchi wakiendelea kujiandaa kuwapokelea viongozi wa Linda Mwananchi, ningependa kukuomba uweze kulike video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, hatimaye siku ambayo watu wa Ol Kalou na watu wa Nyandarua County kwa ujumla walikuwa wameisubiri imeweza kufika, na tunapozungumza sasa hivi tayari juhudi za kuingia kwenye ziara za kisiasa za Linda Mwananchi Rally zinaendelea kufanywa sasa hivi. Mipango iko tayari. Gavana wa Murang'a County Mheshimiwa Irungu Kang'ata anaongoza hii team ya Linda Mwananchi Rally siku ya leo. Kama vile ambavyo nimefahamisha watazamaji wangu, hii team ya Linda Mwananchi Rally leo inafanya mambo tofauti kinyume na vile ambavyo imekuwa ikifanyika, kwa sababu kwa siku ya kwanza leo, watazamaji wangu, timu ya Linda Mwananchi itakuwa inafanya ziara zake za kisiasa na Linda Mwananchi Rallies bila top principals ama bila wale viongozi wakubwa kutoka kule Mulembe Nation ama kutoka kule Luo Nyanza pamoja na kule Gusii Nation. Leo Edwin Sifuna hayupo, leo Gavana James Orengo hayupo, na hao ni viongozi wakubwa ambao wanaongoza hii timu ya Linda Mwananchi, na badala yake wao wameamua kwenda kule Kisumu ndio wanahudhuria ibada ya siku ya leo, na baada ya hapo watakuwa wanaingia ground wasalimie wananchi, waendelee kupanga vile ambavyo wataendelea kujiandaa tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Ni jambo ambalo linaleta maswali mengi. Mbona Edwin Sifuna akabadilika, hajaamua kuelekea kule upande wa Ol Kalou? Mbona hajaamua kuelekea kule upande wa Nyandarua? Kwa sababu hata kabla ya matamshi ya Rigathi Gachagua kusema ya kwamba hataki timu ya Linda Mwananchi pale ground, Edwin Sifuna hakuonekana kusupport msafara ama Linda Mwananchi Rallies ziende kule upande wa Ol Kalou. Sasa watazamaji wangu, nimewaelezea kwamba sasa hivi kuna mgawanyiko mkubwa ambao umeanza kushuhudiwa ndani ya hii team ya the United Opposition. Vile ambavyo Rigathi Gachagua ameanza kuzungumza sasa hivi, hata wale viongozi wengine, sio hii timu ya Linda Mwananchi peke yake, hata wale wengine kina Martha Karua, kina JB Muturi, kina Kalonzo Musyoka, kina Eugene Wamalwa, kina Fred Matiang'i wameanza kujiuliza maswali mengi kwa sababu hayo matamshi ambayo yalielekezwa kwa timu ya Linda Mwananchi ni hivyo hivyo inaweza kuelekezwa kwa Jubilee, kwa chama kingine cha Wiper ambacho kinataka kuingia pale Ol Kalou kiweze kusupport DCP. Sijawahi kusikia kiongozi yoyote ambaye anasema ya kwamba hataki usaidizi wa viongozi wale wengine ndani ya opposition. Hii yote ni timu moja. Kuna ubaya gani watazamaji wangu wakati Linda Mwananchi inaingia Ol Kalou na kuwasaidia candidate wa DCP kumkambenia Kamau Ng'otho, huyu candidate wa DCP? Hiyo ni boost kubwa sana, hiyo ni kumsaidia, lakini yeye Rigathi Gachagua anajitosha, eh? Yeye anasema kwamba ako sawa. Kwani hiki chama cha DCP kwani ni chama cha Mlima Kenya ama ni chama cha Wakenya wote? Kwa sababu hii DCP imekuwa ikisapotiwa maeneo mengine, imekuwa ikipata viti maeneo mengine, lakini sasa ikifika Mlima Kenya, mbona Rigathi Gachagua anaweka block, anasema ya kwamba sisi hatutaki usaidizi wenu. Huyu ndio kiongozi wa kitaifa ambaye tunamtarajia akuje kutupatia presidential candidate, akuje kutusupport tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Kwa mtazamaji wangu, unaona kweli Rigathi Gachagua alifanya vizuri kuwazuia viongozi wa Linda Mwananchi, kwa sababu unaona hiyo ni kama anasema ya kwamba wao wanajiweza, hawataki viongozi wengine, hata wakuje wasikuje, Ol Kalou iko sawa.
Kweli unaona matamshi ya Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, yalikuwa sawa kuwafurusha viongozi wa Linda Mwananchi wasiende pale Ol Kalou, ingawaje kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi. Hatujui ni kwa sababu Rigathi Gachagua anahofia fujo na ghasia ambazo zitajitokeza siku ya leo, kama huenda zikajitokeza, ama anahofia nini haswa hapa Ol Kalou ambacho hataki viongozi wengine wa the United Opposition wakuje kusupport candidate wake. Tunaona viongozi wengine mbalimbali kutoka kwenye upande wa serikali wanafika pale ground, wana support UDA, wana support candidate wa UDA, mpaka maminister wanafika pale wanamsupport. Lakini mbona kwa upande wa DCP wa the United Opposition ameamua tu ni viongozi wachache, ni Seneta Methu, ni Seneta Karungo wa Thang'wa na viongozi wengine wachache. In fact, ni kama tu ni wabunge peke yake wa kutoka kule Mlima Kenya. Unaona watazamaji wangu, ni wabunge tu peke yake wa kutoka kule Mlima Kenya ndo anamsupport ama kumkampenia huyu candidate wa DCP. Lakini ukiangalia kwenye upande mwingine wa upande wa UDA, unaona ile support ambayo viongozi mbalimbali wanaendelea kufika pale ground kumsupport candidate wa UDA. Mali mingi zinatumika, unaona pesa zinatumika, mabilioni ya pesa yanatumika kwenye hizi campaigns. Yeye Rigathi Gachagua anasema ako sawa. Wewe mtazamaji wangu, unaona kweli hizi ndio siasa ambazo tunazihitaji ndani ya the United Opposition tunapoelekea pale mwaka wa 2027, ama tunataka United Opposition ambayo iko united? Ni united tu kwa mdomo sasa hivi ama kwa kutamka, lakini mambo kwa ground tumeanza kuona ni tofauti. Ingekuwa iko united, wangewaruhusu viongozi wa the team ya Linda Mwananchi waingie ground, waendelee na ziara zao za kisiasa kama vile ambavyo wamekuwa wakifanya maeneo mengine, lakini kuwazuia imeanza kuleta maswali mengi kuhusiana na Rigathi Gachagua na mpango wake na hii United Opposition tunapoelekea pale mwaka wa 2027, kweli watakuwa the same ama watakuwa wamesambaratika? Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza baadhi ya maoni kutoka kwa wananchi na vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, huku hii rally ya siku ya leo ikionekana ni kama haitakuwa ya kufana bila viongozi kama Sifuna, viongozi kama Orengo, kina Babu Owino. Ni rally ambayo tu haitakuwa iko kubwa kama vile ambavyo tumekuwa tukishuhudia rally zingine hapa nchini Kenya. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ukiangalia hata Mjaluo akijaribu kufanya kitu yoyote, utakuta kuna mtu wa Mluya, mtu wa mlima anaongelea Mjaluo vibaya. Ukiangalia Mluya akifanya kitu chochote, utakuta kuna mtu wa mlima anaongelea Mluya vibaya. Kwa nini wewe Riggy G ikiwa ni mtu wa one term, lakini bado unakataza watu wa Linda Mwananchi kukuja kule Ol Kalou? Kwa sababu gani? Na nyinyi wote ni timu moja. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kabisa ya kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wana ukabila. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu Mjaluo ama Wajaluo ama Waluya ama watu wa Western ni watu ambao katika siasa wanajulikana kutoka miaka yote. Kutoka hii Kenya iitwe Kenya kutoka mwaka wa 1920 ndio Kenya ilikuwa inaitwa Kenya mpaka wa leo. Wajaluo na Waluya ama watu wa Western huwezi watoa katika equation ya mambo ya siasa ya Kenya. Nimeshukuru sana kwa kupatiwa nafasi hii. Leo nitakuwa mfupi kama nilivyo, lakini sisi kama Waswahili tunasema ya kwamba akumulikae na kinga mchana usiku atakuchoma. Akumulikae na kinga mchana usiku atakuchoma. Kwa hiyo nataka nieleze haya mambo ya Ol Kalou, alafu niongee mambo ya gavana Nairobi. Naanza na Ol Kalou. Riggy G ama Rigathi Gachagua amesema wazi kabisa kama jua la mtikati ya kwamba watu wa Linda Mwananchi wasiende kule, lakini mimi nimeshangaa sana, kwa nini akatae watu wa Linda Mwananchi waende kule wakati yeye na watu wa Linda Mwananchi wanapinga serikali? Wote ni timu moja ya timu ya one term. Hii inamaanisha kwamba kuna shida sana kati ya Rigathi Gachagua na viongozi wengine. Na mimi mara nyingi sipigi siasa za ukabila, lakini leo hii itabidi niwaambie tu waziwazi wale ndugu zangu ambao kwa one term. Ukiangalia hata Mjaluo akijaribu kufanya kitu yoyote.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na wananchi hawajafurahishwa na vile ambavyo Rigathi Gachagua aliweza kuwazuia viongozi wa timu ya Linda Mwananchi wasiende pale Ol Kalou. Walikuwa waende Ol Kalou, walikuwa waende mpaka kule Nyahururu na maeneo mengine tofauti, wangekuwa wanaenda wakistop, wangekuwa na stopover maeneo mbalimbali, lakini unaona Ol Kalou wameambiwa wasifike, na hapo ndio mahali ambapo tunataka ile nguvu ya vyama vingine, tunataka ile support kubwa, huyu kiongozi wa DCP aweze kupata hii nafasi Lakini unaona sasa mambo yameharibika mpaka Sifuna na Orengo wameenda Kisumu, wengine hatujui wako wapi. Wale tunasikia wako ground saa hii, tunasikia ni Kibagendi, kuna Irungu Kang'ata, gavana wa Murang'a County, na viongozi wengine tu wachache, lakini wale core principals, wale wakubwa hawapo, wamejitenga na siasa za kule Ol Kalou, siasa za Nyandarua, baada ya kupigwa marufuku na former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Anasema wasipeleke kiherehere huko. Yani yeye anaona ni kama hawa hawana msaada kwake, na ni yeye tu juzi alikuwa anasema ya kwamba yuko tayari kufanya kazi mpaka na kina Edwin Sifuna, mpaka akamuonya Sifuna akamwambia, wewe wacha mambo ya kutumia ndege. Sasa ndio huyo huyo anasema ya kwamba hawataki kule upande wa Mlima Kenya. Unaona kweli Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, ni wa kuaminika tunapoelekea pale mwaka wa 2027, ama unaona kweli huyu Rigathi Gachagua endapo hatoelewana na hawa viongozi wengine, je, ataendelea kufanya kazi na the United Opposition ama atarudi tena kwa serikali? Kwa sababu lolote linaweza kutokea, watazamaji wangu, hizi ni siasa na siasa zinafanya kazi hivyo. Unaweza kushangaa ukifika 2027 upate Rigathi Gachagua bado amerudi ndani ya ile serikali ya William Samoei Ruto. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu. Na wewe mtazamaji, kama uko kule upande wa Ol Kalou, Nyandarua, sijui hali iko namna gani sasa hivi. Je, unaona watu wameanza kujitokeza kwenye hii timu ya Linda Mwananchi ama wao wanaendelea tu na shughuli zao za kawaida kwa sababu wanajua core principles wakubwa kama Sifuna na Orengo hawatokuwa ndani ya msafara wa siku ya leo? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.